Tulia.
Usijidanganye na matako.
Nini?
Acha hizo
Nini unaniambia? Mbona kifua kama hii? Mbona kifua kama hii?
Welcome again to Thrive 254, guys. Thank you for watching. Lakini before tuendelee, naomba please, tafadhali naomba. Christmas ndio inafika. Tafadhali tu subscribe. Naomba please. Ningeenda on my knees lakini hapa ni kuchafu, lakini I'm saying please subscribe please. Tafadhali. Kama mwenye unaniangalia hapo hivyo huja subscribe, please subscribe. Lazima tuvuke tu mwaka na 100,000. Yaani kama sitavuka na 100,000 sijui navuka na nini. Tafadhali tu subscribe. But anyway guys, thank you for watching. Na nimwambia I'm coming up with a new content that that's why I've been gone for few days. Obdan alitumia, but guys, tunakuja na content mpya noma sana. I'm going to launch this content soon. Tukifika 100K na launch. So nyinyi ndio tujikaze majamaa. Anyway, leo niko na Gladi hapo kwa waje lakini Kwa poa.
Mimi niko poa.
No, we saw what happened in the last video na tumejaribu kutafuta kujua like uendelea aje kwa poa lakini Kwa fine.
Mimi niko fine.
Naona nimejaribu kupigia kwa simu kutafuta, naona hata u regret. Kwa nini mbona una feel hivyo na huyu alikuwa mtu mwenye mnajuana, mmependana? Why? Mbona u regret?
Why should I regret? Hmm? Mwenyewe ndo alikubali tufanyiwe loyalty test. So meaning he was ready for anything. So
So u regret hata u feel like ni kitu inakuumiza.
No, sasa niumize juu ya nini? Si mtu fanya kitu akijua cha anafanya.
Lakini si kama wewe ndio ulipatikana on the wrong. So,
Yeah, I knew I was cheating. So I was ready for anything.
So you don't even sasa hata you don't even regret, you don't feel anything.
No. Heartbreaks ni za kila mtu.
Na mbona ungemwambia kama you are this, kama you don't care, mbona ungekuja mwambie uko na mtoi, uko hivi na hivi na hivi na hivi?
Okay, I didn't want to hurt him. Kama kawaida tu huwezi penda tu kuhurt mtu mwenye anakupenda, unaona? But sasa venye aliamua ikuwe venye ilikuwa, yeah, it's up to him.
Na sasa okay, after hiyo day maybe kama unaweza tuambia something briefly. That day things went the way they went. Mlienda back to the same house ama kulienda aje?
Nope. Si alienda shughuli zake na yeye, mi hadi sijaongea naye mpaka sahii. Nimeona tu akijaribu kunicall but I don't care.
So wewe ulienda pia shughuli zako.
Yeah.
So na wewe unaona sasa, unajua huwezi labda jamaa alikuvumilia akakwambia, wewe unaona ukipata mtu mwingine kweli?
It's not a must. Si lazima niolewe. I'm good the way I am. Bora niko na mtoto wa kurithi mali yangu nikikufa. Haya vitu zingine ni story tu.
So huoni kupata mtu mwingine soon?
Wanaume wako guy, kwani guy, mimi nakaa kosa mwanaume? My friend, niangalie, nakaa kosa mwanaume? Guy. Unaniuliza swali gani hii?
Huwezi jua, labda unaweza kosa.
No. Please just look at me. Just look at me. Mimi nakaa kosa mwanaume? Mimi na hizi haga zangu, niangalie vizuri. Nakaa kosa mwanaume mimi? Siwezi kosa mwanaume, my friend. Wako wengi. Wako wengi, that is why nilimwambia kama ni hivyo anataka kulia, alie. Yeah. Cause hadi ni sitaki kuongea sana.
So you don't regret anything.
Ah, huyo mwanaume ni favor nilikuwa namfanyia kukaa na yeye. Ukiniangalia hivi vizuri tu. Unajua nikiweza patana tu na mwanaume tu, nikitaka kuwa na mwanaume naweza pata mwanaume mwenye yani ako sawa kabisa, hata nikwambie. Sana na huyu.
Sema ukipita anywhere you are safe nini?
Ah, yeah.
Kila kitu kiko safi kabisa.
Kila kitu iko safi. Sasa ikiwa alinipasulia simu yangu na ndio hii ingine nilibaiwa that same night. Sikulala bila simu. That same night ni simu tu nilipiga tu. Na nikaambia tu mtu nibaie simu na nikabaiwa. Sasa yeye anaweza niambia nini? Eh? Kwanza hiyo iPhone inaniuma sana juu ni baba wangu mwingine sasa yeye alitravel akaenda Mombasa. Hmm? Ndio alinibaia hiyo simu. Sijui akirudi nitamwambia nini. Eh? Ameniudhi, amenidharau kupasua simu yangu, amenidharau. Amedharau pesa ya baba wangu vibaya sana, siwezi msamea. Siwezi.
I feel like what you're doing is wrong
Wrong.
Because
Tangu lini cheating ikakuwa wrong? Cheating ni kitu ya kawaida kwa hii dunia, my friend.
Cheating is wrong.
Huwezi niambia cheating ni wrong.
Are you sure?
You cannot tell me that. Hii ni imekuwa kitu ya kawaida kwa hii dunia. Kwani wewe ucheat?
Mimi mi kwanza ni kwa jokes.
Eh. Ni wewe.
Na ni kweli guys, msidhani jokes. Anyway, juu the guy nimeona kama hayuko sawa vile unafikiria, like ilimfeel, yani alifeel eh. Mimi kwanza at least you had the same thing kama yeye vile alifeel juu Na si ungemwambia tu kitambo, kama mimi sielewi mbona ulikaa na yeye for all that long.
Eh. Aha. Actually, I was just like, unajua kuna ile unaweza kuwa na mtu in life, yani just to waste your time, yani to spend your leisure time vizuri. So yeye alikuwa tu kama mtu mwenye yani najienjoy tu na yeye.
So you don't regret anything? You don't regret anything?
No, for what? I can't. Mimi niko na mtoto. Yeah, na niko na wababa. Tena saa hii nikitaka tu mtu saa hii venye niko naweza tembea nawe hapa nje. Unaweza ona ni wangapi wanaweza nisimamisha. Unaweza jionea na macho yako. Hai? Hey.
Anyway, guys, I don't know what you guys think. About tuambieni kwa comment section what you guys think. How do such kind of matters be solved? Lakini mimi kitu naweza kuadvise, naona inafaa urudi chini, you lower your expectations, ujaribu kurelax, ujaribu kupeleka mambo smoothly because huku nje huwezi jua. Unaweza patia pia character development moja huku nje ikuhambulishe. So the best thing ni kurelax, kutulia, but I don't know what you guys think. Tell us on the comment section. Na guys, niliwaambia this time Thrive we are going big. I'm going to create a WhatsApp group. I'll put the link on the description. Mna join hapo hivyo, mnakuwa kwa group, we discuss more. Links zinatumwa, we try and push each other, supportiana each other. My supporters, wenye wanataka adverts, you will join the group. If you want advertisement, you can get us directly on the group. Guys, you're gonna put the link down, but make sure you're going to subscribe, you're going to share the video. Tukue vile zinakuja before we launch the new content. The new decoy is waiting, guys. Nyie hamjamuona. The new decoy and the new content is ready. So guys, make sure you like, subscribe, no comment. Any guys, let's meet on the next video.